Shanga shanga sana. Njoo nikupe michezo basi. Unipe pesa mimi niondoke.
Kama ni pesa, kwangu mimi sio tatizo hilo. Hii hapa pesa yako. Tena zaidi ya ile tulokubaliana. Lakini kwanza nahitaji kuongea na wewe.
Umenitoa kule hadi huku kisa mazungumzo tu. Tungeweza kuzungumzia kule kule. Hebu acha masiara bana. Acha uoga. Unajua kuna watu wangapi wanasubiri na wanataka huduma yangu. Usiwe hivyo bana, unankata.
Naelewa kwamba unataka kuwahi na kwenda kuhudumia watu wengine. Lakini mimi nimesema nakulipa kwa usiku mzima na hatufanyi chochote. So baada ya mazungumzo unaweza kuchagua kwenda au ukalala. I promise you, I'm a man of my word. Trust me, I want to touch you.
Hapa sijaja kucheza. Umesikia? Njoo nikupe penzi niondoke. Mazungumzo tunazungumza nini? Kuna cha kuzungumza hapa? Au wewe ni polisi umekuja kunipeleleza? Hebu nyooka bana.
Mimi niko tayari kulipa kiasi chochote cha pesa unachohitaji. How much for the night? I'll pay you double. Na kuthibitisha hilo, hii ni pesa nyingine. Just for 5 minutes. Top. Baada ya hapo you can go. Naomba unisikize ninachotaka kusema.
Unajua wewe hauna shida na mimi. Ukiwa na shida na mimi utajua wapi pa kunipata.
Maswali mengi mimi najiuliza, kweli naota ama nasinzia? Yani yaingia akilini, sio rahisi kuamini. Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yo, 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 mama yo, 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 aye.
Hi darling, how are you? Leo nimekuja ofisini kwako bila taarifa. I'm sorry for this surprise. By the way, today you look so amazing. Vipi, habari ya kazi?
Unajua, mimi najiuliza sana. Kwa nini serikali imejenga hospitali chache za vichaa? Kwa sababu wangejenga nyingi, sidhani kama kuna vichaa wangebaki kuzurura mtaani. Kwa sababu haiwezekani mtu mwenye akili zake timamu akatoka alipotoka, akafika hadi ofisini kwa watu, asigonge hodi wala asiseme chochote, wala kupiga simu asipige. Kuingia na kusema oh, you look so good. Kwa hiyo umetoka huko ulipotoka kuja kuniambia kwamba I look good, is it?
Kwa hiyo Pasar, ina maana mimi ni chizi? Yaani nimetoka huko na furaha zangu nije nikufanyie surprise mpenzi wangu, then unanijibu majibu kama hayo? Really?
Tami, hebu nisikilize. Our obsessions time are over. Mimi na wewe hatuna chochote ambacho tunashare pamoja. Mahusiano yetu yalikuwepo yameshaisha sasa. Kwa hiyo it's time kila mtu aka move on na maisha yake. Kung'ang'aniana, kugandana kama ruba. Nimeshakwambia mara kadhaa kuwa I don't want you, I don't need you, I don't love you. Why you don't understand that? What do you want from me? Just tell me, frankly speaking, what do you want?
But baby, mimi nimekuja hapa nahitaji muda wako. All I need is your time, Pasar. Please, nakupenda na unalijua hilo. Kwa nini unanifanyia hivyo kama mbwa eti mimi chizi? Ndio maneno gani hayo unaniambia mpenzi wangu?
Do you know the meaning of shit? Or do you want me to answer you shit? Listen, I'm not in the mood for that. And I don't want to see you. I don't want to see your ugly face here or anywhere else. That's because I don't love you and I don't want you. Try to understand that. Unajua mimi sioni tofauti wowote katika maisha yangu. Whether you are here or not here, I don't see any difference. Do you understand me? So if you want to stay, just stay. But I'm leaving.
Pasal, kwani umekuwaje?
We Kiduchu, mimi si nimekwambia usimruhusu mtu yote aingie humu ndani? Huu ni nani ambaye umemruhusu aingie ofisini kwangu?
Lakini bosi, nimemruhusu kwa sababu najua ni mtu wako.
Hivi Kiswahili wewe uelewi sio? Nimekuambia sitaki mtu yoyote aingie ofisini. Na maanisha yoyote yule. Hata aje nani hapa, usingemruhusu aingie. Anyways, natoka. Cancel all my meetings for today. I won't be here. Na hata kesho pia sitokuwepo. Kwa hiyo cancel meetings zote. Sasa sitarajii unipigie simu. Sijui uniambie kuna mtu amekuja, sijui kuna nini, sitaki. Nitakuwa busy, I have some issues nafuatilia.
Yes bosi, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
And next time, just do as I say. Na hii takataka humu ofisini kwangu itoe, sitaki kuiona.
Habari yako bro?
Salama, karibu.
Samani, kuna mabinti huwa wanakaaga mitaa hii mida ya usiku na wakutaga kutaga sana hapa. Sijui naweza nikawapata mchana.
Nisikilize bro, tuheshimiane. Ninachokuomba tuheshimiane, kwa sababu umekuja mimi nikakuona mstaarabu, kumbe ni wale wale na wewe. Mimi sio mtu wa malaya kama unavyonifikiria. Kwa sasa nakuomba uondoke, tutakuja kuvunjana heshima kaka.
Samani sana bro, acha nikupe hiyo usumbufu.
Naam.
Asante sana.
Vipi? Kwani wewe ni polisi? Maana sio kawaida kuwaulizia wale watu mchana.
Unajua jana kuna binti moja nilimchukua hapa na akanipa show ya kibabe kweli. Sasa kwa bahati mbaya nilisahau kuchukua namba yake. Kwa hiyo natamani sana kurudi anipe tena. Unajua kitu nilichokipata, ama binti wa mtaani hawa wanakuwaga wazuri sana. Wewe nafikiri unanielewa ndugu yangu, nafikiri unaelewa.
Ndugu yangu, labda nikutoa wasiwasi, hilo limeisha kabisa, kwa sababu mtaa wote ni mimi hapa Duri B, Duri Big Van minyama uzembe, mtu mwenye six pack zake mjini. Sasa mimi nitakuelekeza kuna sehemu, lakini hiyo sehemu ninakuelekeza ni tofauti na hapa, kwa sababu wale watoto wanaingia kwa shifti mchana kwenye vyumba vyao, usiku Riziki Road, ambapo ndio hapa unapopaona. Kwa hiyo we usijali, mimi nitakuelekeza.
Sawa ndugu yangu, mimi nitashukuru sana. Kwa hiyo hivyo vyumba vyao viko wapi?
Kaka, hapa umefika. Ondoa wasiwasi.
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, minakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi.
Hebu angalia mali mpya. Kazi kwako tu baba.
Karibu kwa kienyeji hapa. Karibu.
Habari yako auntie?
Nzuri. Umefanya chaguo sahihi sana. Twende ndani. Huduma zangu showtime 5,000, usiku mzima 30,000. Ukitaka kwa mparange tunaongea. Sijui unataka nini.
Mimi wala sija kufuata huduma, ila nina shida kidogo. Kuna mtu namuulizia, anaitwa Zujat. Sijui utakuwa unamfahamu.
Kama kuna mtu ulikuwa unamuulizia kwa nini uje kwangu? Na Zujat mimi simfahamu.
Samahani, kuna mtu anamfahamu Zujat?
Hatumfahamu Zujat.
Kwani wewe nani? Wewe polisi au?
Hapana, mimi sio polisi. Kuweni na amani kabisa. Kama mnamfahamu naomba mniambie.
Sasa kama sio polisi, wewe nani? Umetumwa au mpelelezi? Maana hawa ndio wanaokuja kutuleta mikosi kwenye biashara zetu mapema saa hizi. We baba, haya kama una kazi ilokuleta hapa naomba uondoke. Maana sisi tumekuja hapa suti nene, tunajua hela, kumbe hamna lolote. Mwangalie misuti yake kama paradiso. Ha! Huyu baba vipi? Hebu nenda. Usituletee kiwingu hapa.
Popote nitakufuata, umeushikilia moyo wangu, na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo.
Samahani. Ulikuja pale ukawa unamuulizia Zujat. Hivi wewe sio polisi kweli?
Hapana dada yangu, wala mimi sio polisi, ni raia wa kawaida tu. Ulikuwa unasemaje?
Sawa. Si Zujat tunamjua vizuri tu. Ila tu pale akijaga mtu huaga tutoage taarifa za mtu ambaye hayupo. Na kwa nini unamuulizia Zujat? Hebu tuangalie sisi. Zujat ana mshepu kama mparachichi, unahangaika naye wa nini? Sisi vipo tabu tunaweza tuka. Hebu tuangalie vizuri kwanza.
Dada, nilimfuata ni Zujat. Kama hayupo acha mimi niende. Wala sina muda wa hizi drama ambazo unazileta hapa.
Usiende. Basi sawa. Mimi nitakwambia. Lakini si unajua hapa mjini bila chochote kitu wewe mwenyewe si unaelewa. Zujat kapata mdanga huo, unamhudumia, umempangia nyumba nzima. Yaani ninavyokuambia hapa hana hata shida ndogo ndogo. Shida tunazo sisi hapa. Ila tuingie kwenye gari basi, nipeleke simu alipo.
Wewe nielekeze tu, wala haina haja kwenda na mimi.
We kaka naye unabana mpaka penati. Haya lakini
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, minakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata, umeushikilia moyo wangu, na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo, nimekupenda hivyo hivyo.
Nimekupenda hivyo hivyo.
Vipi, una shida gani?
Samahani, nilikuwa na shida na Zujat. Sijui nimemkuta.
Uwa nini?
Nilikuwa na shida naye binafsi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama yupo niweze kuonana naye.
Sasa ngoja nikakuitie.
Yes, karibu.
Kuna kijana nilikuwa nimemwagiza na nikamwambia nina shida na Zujat. Akasema naenda kumuita. Nimeshangaa umetoka wewe. Anyways, samahani, kama kuna uwezekano wa kumpata Zujat, nilikuwa naomba kuongea naye.
Okay, Zujat ni nani yako na una shida gani naye?
Nilikuwa na shida naye binafsi. Kwa hiyo kama yupo, nafikiri ingekuwa ni wise kumuita niweze kuongea naye.
Shida binafsi. Okay, iko hivi. Zujat ni mwanamke wangu. Kwa hiyo kama una shida yoyote ile, unaweza ukaniambia mimi na nitafikishia bila shaka.
Kuna wakati ni heri jambo likamfikia mwenyewe muhusika, na ndio maana nilikuwa na shida naye yeye mwenyewe.
Pia hakuna shida kama utanieleza mimi hiyo shida yake.
Lakini kistaarabu tu brother, ni kama ungeweza kuniitia nika.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yoyo yoyo